أركان الإيمان ستة في الدين الإسلام.
Kuna siku naweza kuulizwa ofisi hii kwanza kuna mufti mkuu wa Zanzibar ambaye ni Sheikh Saleh Omar Kaabi, pako sawa, lakini baadaye kuna baraza la ulama, lakini pia vile vile tuna naibu mufti mkuu ambaye mmemwona huyu, pia vile vile kuna katibu mtendaji ni Mheshimiwa Khalid Ali Mfaume. Alafu tuna wakurugenzi watatu, kuna ukurugenzi usajili na usimamizi wa shughuli za Kiislamu. Pia vile vile kuna ukurugenzi ya rasilimali watu, lakini pana na ukurugenzi fatwa, idara ya fatwa. Hizo ndio idara zipo hapa. Baadaye kuna vitengo mbalimbali, kuna divisheni ya taaluma, kuna kija hapa kabla hujaenda kwenye ofisi kuonana na watendaji, manake utakuwa na mapokezi, utakuta watendaji hapa, utachukua maelezo na watakupa mwongozo. Hapo sawa. Kwa sehemu kama hii pia vile vile juu itakuwepo, lakini sio mapokezi, kutakuwa kuna muundo mwingine wa kiupaaji. Holi ambao mmeliona itakuwa limetanuliwa zaidi huko juu. Hapo sawa. Kwa hivyo na katika idara hiyo ndio mkuu wa divisheni ya taaluma. Ndio maana deal na mambo haya ya taaluma. Kwa ukaona kwenye idara ya fatwa maofisa wapo hapa, naye afisa mwenzangu hapa Sheikh Juma ni afisa. Sheikh, jitambulishe mwenyewe bana.
Najulikana kama Juma Makamu Haji, ni afisa itifaki ofisi ya Mufti kwa sasa, na vile vile ni msaidizi wa Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar.
Sawa, kwa hiyo ni afisa. Kwa hiyo yeye ana majukumu yake vile vile, kija kama hivi lazima atatoa maelekezo. Pako sawa. Hii ni masjala. Asalamu alaykum. Mkuu wa masjala tunaye pale Bi Maulid ambaye ndio mkuu wa hii masjala, lakini vile vile pana wasaidizi wake hapo kina Sheikh Sharif. Kwa hiyo pengine kuna siku utaambiwa peleka barua ofisi ya mufti, basi ukishapata maelekezo pale unaenda masjala, unakuja hapa. Sawa, wale pale ndio bosi wetu katika chumba hichi hapa. Ni wanafunzi wetu hawa Maahadishifaa Kivunge, katika walimu ambao wanapata mafunzo mahadi ambayo tumesajili hapa. Kwa hiyo usajili wenu ninyi wote unaanzia hapa. Sisi hatuwezi kugusa, unakuja hapa nakagua kama hujakamilika vigezo na masharti, anakupeni mwongozo ili mnakamilisha. Sawa. Kuna swali lolote tutakuuliza watendaji? Fatwa na migogoro. Kwa hiyo wanaokuja sasa hivi miaka 200 na kuja na maktaba na vitabu na uongozi wa divisheni. Sasa kuna mkuu wa divisheni na mkuu wa divisheni ya fatwa, kuna mkuu wa divisheni ya migogoro kadhalika. Kwa hivyo ili uweze kufanya kazi kwenye ofisi hii watakuwa makuu na elimu ya sharia ya Kiislamu, walau degree au master au PhD, basi unakabidhiwa ofisi unafanya kazi vizuri. Kwa hivyo na nyinyi tunatarajia kwamba miongoni mwa siku Kuja hapa
Nasema katika inashughulikia zaidi katika utatuzi wa migogoro ya
fatwa na utatuzi wa migogoro.
sasa. Kule kwenye wilaya kule kuna mahakama za kati zile zinaungana vipi katika hiyo?
Shafaki hii barua mbona mwalimu anapeleka kwa kuna siku pia atakutumeni nyinyi, hebu kana pia nipeleka masjala ofisi ya mufti tena sije kupata tabu.
Sasa mwenyeji. Eh, okay.
Asante sana.
Shukrani.
Naam.
Ilikuwa ni hivi kwamba kujua kwamba zile ofisi za kwenye wilaya zile zinaunganaje na kitengo hichi hapa, au hapa panajihusia kwamba ni hapa kama hapa tuna zile kule kama kule,
Ofisi kwenye wilaya. Kule wilayani kuna ofisi nyingi. Kule kuna
na kusudia zile mahakama za kadhi ambazo zinahusiana na kushughulikia hizo migogoro ya.
okay, sawa sawa, very good. Kuna kadhi na kuna mufti.
Mm.
Mufti kazi yake ni kutoa fatwa, lakini pia vile vile kutoa nasaha, kusuluhisha.
Mm.
Lakini kadhi wao wanatoa hukumu.
Mm.
Sisi hapa hatuachishi mtu, hatuachishi, tunatoa fatwa, tunatoa suluhu.
Ah, kusuluhisha.
Ndio maana ukienda kule kwa kadhi utakwenda kwa mufti, baada hujui bana talaka au talaka mbili kwa mara moja au talaka tatu kwa mara moja.
Ah. Mm.
Je, talaka si talaka? Fatwa hiyo uje hapa, sawa.
Mm. Mm.
Lakini hapa huwezi kusema mimi nataka niachwe hapa, si hatuachishi.
Ah,
Kule kwa mheshimiwa kadhi wao hawatoi fatwa, wao wanatoa nini? Hukumu.
hukumu moja kwa moja.
Sawa. Bana huyu bana madhali mwa talaka tatu, hukumu yake si mke wako. Kwa hivyo unaenda kwenu watafute mke mwingine, sawa.
Mhm.
Kwa hivyo umenifahamu vizuri. Kwa hivyo lazima ujue kati ya qadha na fatwa.
Vizuri. Oh.
Qadha umenifahamu ni hukumu, hukumu ambayo si hiari kuifuata, lazima, sawa.
Oh. Mm.
Lakini fatwa una hiari kwa bana talaka tatu ni tatu, ndio fatwa unapewa.
Okay. Mm. Mm.
Lakini pengine mwenyewe una labda unadhani talaka tatu ni moja, sawa. Kwa hivyo fatwa inakuwa si lazima kuifuata, lakini hukumu vipi? Ilzam.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sasa hapa ndio tunatatua migogoro, tunafanya fatwa, tunasuluhisha watu na kitu kama hicho. Kwa hivyo tofauti ilikuwa ndio hiyo, walikuwa na hukumu, sisi tunatoa fatwa.
Kidogo barua. Je, kuna kazi nyingine ya hii masjala?
Masjala ni barua, kuhifadhi kumbukumbu, kuhifadhi mafaili ya wafanyakazi wote na siri za ofisi, yaani ndio roho mahadi. Basi barua zitakwenda mwisho wa siku, Shekhe naona asifanye kazi hizi. Alafu Shekhe Omar pia vile vile ni afisa wa taaluma, nashirikiana katika mambo ya taaluma, lakini shekhe mkubwa nadhani namuona kwenye TV huko, kwenye maredio umemsikia, nifahamu. Kwa sasa hivi himu mna division tatu, mna division ya taaluma, mna division ya usajili pamoja na dawa. Sawa, wamo humo. Kiongozi ni walimu wetu hawa kutoka kule Kivunge,
Shangani kule.
Shangani kule, wameshamaliza mafunzo yao, sasa wanafanya ziara katika taasisi za Kiislamu, wanakwenda ofisi ya Mufti, barua imeletwa hapa, watakwenda kamisheni, nifahamu, watakwenda chuo cha Kiislamu, watakwenda kwa Mheshimiwa Kadhi.
Shangani. Baba
Na hii ni mara ya pili, mkuu wa mwanzo alifanya hivyo na mkuu wa pili wanafanya hivyo na
Nasaha kubwa wafahamu lile lengo la kuanzishwa haya mafunzo si mwalimu tu kupata leseni na kupata cheti. Lengo kuu la kuanzishwa haya mafunzo ya walimu wa madrasa manake ni kuliondosha hili jambo ambalo lililokithiri.
Kuchezea watoto, mambo haya ya udhalilishaji. Kwa hiyo ndio maana ofisi ya Mufti kwa makusudi kabisa imeamua kuanzisha haya mafunzo kwa sababu ya kukujengeni na kukupikeni nyinyi walimu, mje kuwa walimu wenye maadili, mje kuwa walimu bora, kwa sababu hatutaki kuja kusikia tena mwalimu ambaye kishakuwa certified au mwalimu ambaye kishakuwa licensed alafu baadaye anakuja kufanya mambo yale ambayo anayofanya yule mwalimu ambaye alikuwa bado hajasoma au kusomeshwa. Kwa sisi tunatarajia kutoka kwa nyinyi baadaye, baada ya kuwa mshatumikiwa vyeti vyenu, mtakaporudi katika madrasa zenu mkaziboreshe madrasa zenu, ziwe madrasa za kileo, ziwe madrasa nzuri, na nyinyi vile vile walimu muwe wazuri na wanafunzi wenu vile vile wawe wazuri, iwe ni tofauti na wale ambao walikuwa hawajapata mafundisho. Kwa tunataka kufanya ya mapinduzi, tuone mageuzi katika nchi ya madrasa yanavyokuwa, kama zilivyo skuli uzuri wake na madrasa vile vile zinatakiwa ziwe nzuri. Hii
Asante. Asante Kilwa Ramadhani. Anaweza.